E bana, mambo vipi? Karibu tena, tuendelee kubadilishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. Mange ameamua kuandika moja kati ya stori akielezea chanzo cha bifu lake kati yake na Zuchu, na tumeona tangu jana stori imekuwa ni kubwa sana, lakini pia Mange design kama stori kainunua. Tuliona asubuhi na mapema kabisa usiku wa kuamkia jana kuna video ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, Zuchu akiwa amevaa kijola fulani sare kabisa na mama yake Khadija Kopa, lakini wakati akiimba kile kibao Kata, Zuchu alimdisi Rita. So baada ya kumdisi Rita, Mange akaandika pale kwamba Rita usikubali, Zuchu ametupa kidongo kwako, so mjibu hapo na pale. Rita pia akatumia akaunti yake ya Instagram akamjibu Zuchu, lakini mambo ambayo Rita alikuwa ameandika ni mambo mazito kinoma noma, lakini pia kuna swala zima la Zuchu kuwa mchafu, tabia za kujikuna kuna sehemu za siri, lakini pia na mambo mengine kibao ambayo Diamond alikuwa akimwambia Rita wakati wakiwa kitandani wanazagamuana. Sasa Mange kitu ambacho kakifanya akaingia mitandaoni akapekenyua video za Zuchu na akaja kupata video moja ambayo Zuchu alikuwa akiperform stejini, lakini wakati akiperform Zuchu kwa bahati mbaya ikatokea hali ya kumwasha, basi akawa anajikuna kwenye kipochi manyoya, watu wanasema papuchi. So wakati kijikuna pale, ile ni moja kati ya posti ambazo Mange akaposti na kuandika kwamba Rita hajawahi kudanganya. So kwenye comment watu wengi sana wakahuzunishwa na video hiyo kwamba wanawake wanakuwa kama wanadhalilishana wao kwa wao. Sasa kwenye hiyo posti pia ni posti ambayo ukiangalia kwa Mange na comment zaidi ya 4,000, watu wengi sana wakahoji kwamba hivi Zuchu alikufanyia kitu gani? Umeona, so kila mmoja alikuwa anatamani Mange aandike basi atoe story kwamba kitu gani kilitokea baina yake na Zuchu mpaka Mange amekuwa design kama hamkubali Zuchu kabisa. Lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea. Swala zima la Zuchu kuolewa limekuwa ni gumu sana. Kama nakumbuka, Mange pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanatoa story nyingi sana kuhusu kinachoendelea huko, lakini pia Mama Dangote pamoja na Esma kukataa kabisa Zuchu kuolewa na Diamond. Kama nakumbuka, ni story pia ambayo Mange amekuwa akiongea mara kwa mara. Kama nakumbuka pia alisema kwamba Esma pamoja na Mama Dangote wakamtumia hadi Tanasha. Tanasha katoka Kenya kuja Bongo akatimba pale mjengoni, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kuvuruga mahusiano kati ya Zuchu pamoja na Diamond, na mpaka pale Tanasha alipokuja kushtuka kwamba anatumika na Esma pamoja na Mama Dangote, basi Tanasha akaamua kuondoka mazima. Unaambiwa kwamba hajarudi tena Bongo. Lakini Mange hapa ameshare picha ya Zuchu na kuelezea story ilikuwaje. Kwanza ameanza kwa kuandika kwamba kwa mnaouliza King'ang'a alinikosea nini, ni hivi, ni kwamba mlikuwa Facebook mmehamia Insta leo ama? Anahoji Nzeni akaandika kwamba najibu hili swali leo na sijibu tena. Sasa ni hivi, kwanza kabisa mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuripoti mahusiano ya Diamond na Zuchu mwishoni kabisa mwa 2021 au mwanzoni mwa 2022, sikumbuki vizuri. Nilipoposti watu wakalipuka wakidai nimetunga hiyo story ila watu walipie app yangu, kwamba watu walilipuka kwamba ametunga story ili watu tu walipie application yake ya Mange Kimambi app. Wenzeni akasema kwamba nilihangaika kuprove kuwa kweli wanatoka mpaka nikapata picha na video wakiwa romantic dinner Hyatt, bado watu wakasema sio kweli, na kilichofanya wakatae ni nini? Wanasema Diamond hawezi chukua mwanamke mbovu kama Zuchu. Mimi nikawa namtetea, jamani, mbona sio mbaya, she's cute. Nikawa nawaambia hii couple mbona nzuri tu. Wananchi wakagoma. Yaani ni hivi, mimi peke yangu ndo nilikuwa nasema Zuchu ana hadhi ya kutoka na Diamond. Mzeni akaandika tena hapa kwamba I never posted anything negative about her. Yaani mimi ndo nilikuwa her number one supporter kwa relationship yake na Diamond. Nyimbo yao ya Mtasubiri ilipotoka nilijirekodi vile simkubali Dai, ila for Zuchu I did, sababu niliona watu wanamuonea nikasema nimpe moyo. Sasa what went wrong, kwamba kitu gani ambacho kilitokea kikafanya Mange apoteze upendo wake kwa Zuchu. Anasema kwamba wakati kwanza amefichua kwamba Zuchu na Mondi wana date ilikuwa ni kama 2021 au 2022, wabongo kibao walibisha wakaamini kwamba anasema hivyo ili watu tu walipia application Ya Mange, lakini pia kuwaprove wa Tanzania kwamba Zuchu alikuwa ni mzuri, akaendelea kumsupport mpaka Zuchu alipotoa ngoma na Mondi, mpaka Mange akajirekodi na kuposti. So ilikuwa ni support kubwa, na anasema hakuwahi kuposti kitu chochote negative kuhusu Zuchu, na alikuwa ni supporter namba moja wa Zuchu. Na Mange hampendi Diamond, lakini baada ya ngoma ya Mtasubiri kutoka alifanya hivyo kwa ajili ya Zuchu, so akajirekodi baada ya kuona kama watu wanamuonea sana Zuchu. Sasa kitu gani ambacho kilitokea kikapelekea bifu kama hili ambalo linaendelea? So anaendelea hapa, anasema kwamba ndugu zangu, niliandika story kuhusu Gigi na Diamond kuwa wanalalana, na kuna siku wamelalana nyumbani kwa Dai wakati King'ang'a yuko humo humo ndani akila akiwa amelala zake upstairs. Ndugu zangu, ndugu zangu, Zuchu alijirekodi video, alinichamba mpaka nilipotea njia. Ndugu zangu, mpaka viguu vilichambwa, na akasema kabisa sikupendi na sikuogopi. Sijawahi kuchambwa vile. Kati ya vyote kilichoniuma ni aliposema kwamba sina hela, naishi store huko Marekani. Ndugu zangu, lile tusi lilinichanganya mpaka nikashindwa kutype, ikabidi hapo hapo niingie live nionyeshe watu nyumba yangu ili wasiamini naishi store. Kweli dada wa taifa, mimi ni wa kuchambwa mpaka niingie live nionyeshe napoishi. Nilimwonyesha mabedroom ya kutosha, nilimwonyesha ngazi za kutosha, nipo ghorofani, nikapanda mpaka kwenye rooftop nikamzumia ocean view, ndo King'ang'a karizika. Siishi store, akaniacha nipumue. Mtu mzima mimi wa kuchambwa vile mpaka nikaingia live bila kupenda. Yaani alikasirika wai naonyesha watu kuwa Diamond anamchiti. She wants people to think Diamond anampenda, hawezi chiti, so why I'm exposing that? Ndio kitu ambacho kilipelekea bifu kubwa likaanzia hapo. Kama nakumbuka pia tulikupaga hiyo story, Mange alitoa story hiyo kwamba Gigi ameliwa ndani ya mjengo wa Simba wakati Zuchu akiwa amelala zake huko upstairs. So Zuchu design kama hakupenda kile kitu, na Mange kama nakumbuka pia alionyesha mjengo wake baada ya Zuchu kusema kwamba Mange ana kaa store. So bifu kubwa zaidi nadhani lilianzia hapo, na Mange amesema kwamba hatokuja kujibu tena sababu za yeye na Zuchu kuwa na bifu kali. So watu wengi pia wamedrop comment zao hapa, na huyu wa kwanza hapa anasema kwamba hadi wakatoa hiyo nyimbo unanipenda mi, ukasema their body language speak louder and you can tell Zela is true love, lakini Zuchu ni nani? Akakugeuka ukaingia live kuagiza eti unalala store, tulilia sana. Then Mange kamjibu hapa kweli, akamjibu huyu jamaa hapa kwamba we kweli unakumbuka, yani nilikuwa na post video zao na sifia, utasema nimewazaa, na hapo Diamond simpendi, nafanya only kwa ajili ya Zuchu. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba tunakumbuka sana mpaka najiuliza Mange leo vipi kaingia live kuonyesha nyumba yake tu. Then Mange kamjibu hapa kwamba we acha tu mtoto alinichanganya yule ile siku. Lakini pia mwingine hapo akasema kwamba and I remember she said Mrs. One Wig that you only got one wig in your life. Then hapa Mange akamjibu pia kwamba nililia baada ya huyu mrembo pia kusema kwamba anakumbuka na Zuchu alisema kwamba Mange ana wigi moja tu. Lakini pia mwingine hapa akasema kwamba kwa hiyo Mange ulitenda wema ukalipo ubaya, sasa umeamua ubaya ubwela. Mange kamjibu hapa kwamba ndiyo mwaya alichukia na msema vibaya Mondi wake. So comment ni nyingi sana, lakini pia ukipita kwenye hii posti Mange kajibu karibia kila comment ambayo watu wamedropisha hapo kwenye hii posti yake, akielezea sababu ya kwa nini yeye na Zuchu design kama wana beef kinoma noma. So unaweza kushare na sisi maoni yako, lakini kwa story nyingi za kiburudani make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zote zinazotrend kwenye social media.